Swala kugeuka mbogo, siku hizi so wazee wanaroga hata watoto wadogo.
Minatabika sina
Comment ça va?
Ça va bien.
Mkuu, nini shida?
Hapana begi.
Sawa, lakini kwa nini umetoa kwenye umbo langu?
Nimekutoa kwenye umbo lako kwa sababu nataka kuzungumza na wewe.
Nakusikiliza mkuu.
Sit down there.
Wapi walimwengu nilipowakwaza, basi niambieni.
Listen me careful.
Okay, tell me.
Sasa hivi tunakaa kwa yule mama, na yule mama hajui kuwa sisi ni wachawi, na wala hajui kuwa wewe ndo lile begi. Hivyo inatakiwa ibaki kuwa siri na asijue kuwa sisi ni wachawi.
Naelewa mkuu.
Vizuri sana. Na kitu kingine, hutakiwi kubadilisha mwonekano wako kabla hujapewa amri na mimi. Umenielewa?
Ndiyo mkuu, nimekuelewa na sitokuangusha.
Sawa, kuwa makini. Sasa unaweza ukajibadilisha ukawa kwenye mwonekano wako wa begi.
Sawa mkuu.
Mama, naona umepata mgeni asubuhi. Salama tu, kwema?
Kwema, mbona umebeba begi? Kwani umefukuzwa?
Hapana, sio kila unayemuona amebeba begi kwamba labda atakuwa amehama au amefukuzwa.
Wengine tunavaa mabegi kama mapambo tu.
Mbona mapambo? Safari ya wapi?
Ah, mimi naelekea nyumbani, maana tangu asubuhi mimi sikuwepo nyumbani. Nahisi mama atakuwa amenitafuta sana.
Jamani, tangu asubuhi hujaonekana nyumbani, alafu we ni mgeni, ulikuwa wapi?
Sister, inaonekana una maswali mengi. Kwa nini usingeenda kituo cha polisi uka-apply ili wewe unawahoji watuhumiwa?
Yamekuwa hayo kaka.
Hata kama umbea ndo fashion ya wanawake, sometime mwe mnajifunza kurekebisha tabia zenu. Uwe na siku njema.
Ovyo, mtu mwenyewe mgeni, unataka kuutawala mtaa, kwenda zako huko.
Hivi huyu mtoto atakuwa akaenda wapi? Mbona tangu asubuhi hajaonekana?
Ah, nimefika nyumbani sasa. Shikamoo mama. Mama, shikamoo.
Ulikuwa wapi?
Samahani mama, niliondoka bila kukuaga, ila nilikuwa kwenye mizunguko yangu huko.
Mizunguko? Kwa hiyo sasa hivi naanza kuondoka bila kuniaga mimi mama yako.
Hapana mama, mi naomba unisamehe tu kwa leo, sitarudia tena.
Ulishauzoea mji? Na kuuliza umeuzoea mji?
I'm sorry mama, naomba unisamehe kwa leo, sitorudia tena na kuahidi sitorudia.
Sasa ole wako urudie tena.
Haya mama, sitorudia. Kwa hiyo umenisamehe mama?
Haya,
Asante sana mama kwa msamaha wako. Lakini mama, nina njaa, yaani tangia asubuhi sijala.
kaangalie mezani kuna chakula, uchukue ule.
Sawa mama, asante.
Shoga yangu. Shoga yangu na ubuyu shoga yangu.
Niambie.
Ehe.
Ubuyu upi tena huo?
Shoga, tulia nikwambie shoga yangu, na ubuyu unanikereketa.
Nielekeze.
Shosti.
Niambie.
Kuna mkaka hapa mtaani ni mgeni shoga yangu. Nalijua hilo shoga yangu.
Sina habari hizo shosti. Kwani huyo kijana anaishi wapi?
Anakaa hapo chini kwa Mama Festo.
Ah, kwa hiyo huyo ana undugu na Mama Festo?
Hana undugu naye, Mama Festo tu ameamua kumsaidia.
Kwani alimsaidia kivipi? Kwani huyo mtu ana shida gani?
Hata mimi sijui ana shida gani. Mama Festo hajaniambia vizuri.
Sawa, hiyo ni neema shoga yangu.
Mna neema yote shoga yangu, yule mkaka ana kiburi, hana lolote.
Shoga Yangu umbea utaacha lini? Kwani huyo kaka kakufanyaje?
Kutana naye njiani shoga yangu, nikamuuliza wewe unatoka wapi, akanijibu shiti. Sina hamnaye shoga yangu, aliniuzi kinoma noma.
Shoga yangu, wewe na umezidi umbea. Yule kaka wa kumuuliza hiyo vipi? Inakuhusu nini kwamba katoka wapi?
Kwa hiyo shoga yangu unanikataa leo?
Shoga yangu naye umbea umezidi. Shoga yangu mimi sikukatai. Ila umbea umezidi, upunguzage shoga yangu.
Ushaanza mambo yako, ngoja niondoke zangu.
Ah, shoga yangu naye kwa umbea huyu amezidi. Mambo mengine hayamuhusu, atakuja apigwe bure kufuatilia watu.